Wa Stein TV, kama nilivyotambulisha bwana kwamba leo niko na mahojiano na msanii anayefahamika kwa jina la Dayoo, ambao pia nimeko naye hapa kwa ajili ya kuweza kupiga naye mastori tuweze kujua ni kitu gani ambacho kina happen katika ulimwengu mzima wa sanaa yake, lakini pia ulimwengu mzima wa mziki wa Bongo Flava kutokea Tanzania. Mimi naitwa J Brand, karibu sana. Niko na Dayoo moja kwa moja kwenye line, nipige naye mastori. Bana Dayoo, mambo vipi kaka?
Bwana shwari, inakuwaje?
Bana ni poa zaidi mtu wangu. Bana Dayoo, story kubwa ni kuhusiana na ngoma ambayo imetoka inayofahamika kwa jina la Umelogwa. Kwanza tunataka tujue hiyo ngoma kwa nini Umelogwa? Labda tuliona hapo before ulikuwa unaimba nyimbo ambazo pia ni zimechanganyika na mapenzi. Sasa hivi umeingia katika upande wa marappers. Connection ilikuwaje mtu wangu?
Mimi nafanya kazi sasa hivi, nataka nifanye kazi kama nilivyoahidi mashabiki zangu mwaka jana. Sijatoa nyimbo nyingi kwa sababu ya ratiba, muda ulikuwa unakimbizana, lakini kulikuwa kuna mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa changamoto nyingi sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nikawa nashindwa kutoa nyimbo, yani nikawa sina muda wa kutoa nyimbo kwa sababu kulikuwa kuna vitu vingi vilikuwa vina trend. So mwaka huu nimeahidi mashabiki zangu kutoa back to back, yani ngoma juu ya ngoma. Na kwa nini Umerogwa? Kwa nini idea ya Umerogwa? Of course ni idea kama zilivyokuwa idea nyingine, sio unaelewa vizuri. Yeah, so kilikuja tu kitu kichwani, nikatamani kufanya kitu design hiyo, na nikapata huo wimbo.
Bana, connection labda ilikuwaje kushirikiana na hao marappers ambao wamehusika kwenye hiyo ngoma ya Umelogwa?
Washikaji, yani washikaji napenda wana talent na mimi pia na support.
Oh yeah.
Kama nilivyosema mwanzo, yani huu mwaka inabidi zitoke nyimbo nyingi sana, yani sana, yani na nyimbo kama 200 ndani, kwa hiyo itabidi zitoke zote.
Bana, katika hiyo ngoma Dayoo, labda kwa ufupi ngoma mstari ambao unashika kasi sana katika hiyo ngoma ya Umelogwa ni mstari wa yule mshikaji anafahamika kwa jina la Degree. Labda ilikuwaje pale kwenye kuandaa mistari?
Yeah.
Labda ushirikiano ulikuwepo ama ni idea yake tu mshikaji?
Mimi sikuwepo studio kipindi wao wanaandaa, kwa sababu niliandaa tu wimbo mzima and then nikawatumia, wao wakafanya kivyao. So far walivyonitumia nikapenda, nikaona kitu kizuri, nikasupport. So sikuwa studio kipindi natengenezwa, ila nilikuwa shabiki namba moja kwenye ile verse.
Oh yeah.
Niliona kitu cha tofauti ya, ila sikuwepo kipindi na rekodi, ila nilivyotumiwa nikawa nimependa sana.
Bana, kwa mara ya kwanza labda unahusika kutengeneza ngoma na marappers, labda mashabiki wameipokeaje hiyo? Maoni yakoje?
Pongezi za kutosha. Unajua wale watu, yani ukiangalia wale wasanii walikuwa ni wadogo, alafu wamefanya na mimi nimeboost ngoma imekuwa kubwa, wamepata majina, kwa unaona kabisa kuna namna, kuna ukubwa umeongezeka, mashabiki pia wanatoa hongera, wanatoa shout out. So ni kitu kizuri, tuna push.
Dayoo, tutegemee kitu gani ama tutegemee kwa baada ya muda gani kuweza kuachia ngoma yako mpya kama ulivyosema ni bandika bandua katika mwaka 2026?
Yani nadhani after Valentine Day, yani ngoma inatoka nyingine, alafu after Ramadhani inshallah Mungu akitujalia tukavuka, tunatoa ngoma nyingine. Yani ni ngoma kila mwezi inatoka, yani kila mwezi naachia jiwe.
Bana, haina noma, labda cha kuambia mashabiki zako Dayoo wanaokusikiliza kutokea Tanzania na nje ya Tanzania.
Mimi nawapenda sana na cha kuambia ni kwamba nawashukuru kwa kuendelea kunisupport. Wanasupport sana muziki wangu. Yani mimi sina cha kuwalipa zaidi ya kuwa.
Okay, huyu anaitwa Dayoo, mtazamaji wa Stein TV. Nimeweza kupigana naye mastori katika ngoma yake ambayo ameshirikisha marappers inayofahamika kwa jina la Umelogwa, si ndio? Ameweza kuelezea vitu kadhaa kuhusiana na hiyo ngoma ilikuwaje mpaka nakutana na washikaji. Tumeona mara kadha wa kadha anafanya nyimbo aina ya mziki fulani hivi, love stories zinakuwemo mle ndani zinahusika sana, lakini tofauti sana na hii ngoma ya Umelogwa kwa jinsi ambavyo amewashirikisha washikaji marappers kama Degree na wengineo katika hiyo ngoma. So tudondoshee comment yako kwa kitu ambacho amekizungumza Dayoo. Bila shaka amesisitiza kwamba katika mwaka 2026 kitu ambacho kita happen ni kuweza kutoa ngoma, kubandika pamoja na kubandua, yani ngoma zinakuja. So unatamani Dayoo afanye kitu gani katika mwaka 2026? Tukutane kwenye comment. Mimi naitwa G Brand, hii ni Stein TV.